Ebana, Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kitu juu yake yeye pamoja na wifi yake. Hapa tunamzungumzia Zuhura, wengi wakipenda kumuita Zuchu. Of course, sasa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakihusishwa kati ya Esma pamoja na Zuchu kwamba wawili hao walikuwa hawana mawasiliano mazuri, yani walikuwa hawapatani. Sasa kwa huu ujumbe ambao ameweza kuandika Esma, kunaonekana ni kweli yale yaliyokuwa yanasemwa Esma pamoja na wifi yake Azizi ni kweli. Huu ujumbe aliweza kuposti Esma, anasema hivi: huwa anafanya swala kila siku ikifika muda huu, lakini leo swala yangu imekuwa ya tofauti sana. Nimepata wasaa wa kumwombea malaika mpya kwenye familia yetu asiye na hatia yoyote. Akamalizia kwa kusema kwamba nitakuwa natenda dhambi endapo nitamwekea kinyongo kwa akili yangu ya kawaida. Watu walikuwa wanatengeneza uadui baina yangu mimi na mama Sanura. Kisha akamweka Zuchu kwenye mabano, akamalizia kwa kusema kwamba lakini ukweli ni kwamba sisi hatuna uadui wowote, hakika dini yetu imetuka. Of course, sasa huo ni ujumbe ambao Esma aliweza kupost na wewe hapo unauona. Ni kweli kwamba yale watu walikuwa wakiyahisi kwamba Zuchu pamoja na Esma Azizi ni kweli, na Esma mwenyewe ameweza kukubali walikuwa wana mazungumzo, na hii kutokana na baadhi ya watu kuwagombanisha wawili hao na kufanya wao kufika hapa walipofika. Na hapa waliposema wamepata wasaa wakikombea kichanga, ni familia mpya ambayo imeongezeka kwa upande wa Diamond, na kusema kwamba atakuwa atendi haki kwa kumwekea kinyongo hata huyo mtoto. Hapa akimaanisha kwamba ni sawa yeye na Zuchu alikuwa na kinyongo, lakini itakuwa sio sawa kumwekea kinyongo hadi malaika ambaye hana hatia yoyote katika magomvi yao ambayo ilisababishwa na watu wa nyuma kama hapo alivyoandika. Na hapa mpaka sasa hivi kwa ujumbe huu, sasa hivi Esma pamoja na Zuchu mambo ni safi kabisa. Ndio maana ameweza kusema ya kwamba kuna watu walikuwa wakijaribu kuwagombanisha na tayari muda huu wamekwisha kuwa sawa. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online wa kwanza kupata habari zote za kiburudani kutokea hapa. Until next time, bye bye.